Shangilia mfalme wa utukufu, tunakushangilia Bwana wa mabwana, tunalishangilia jina lako linalopita majina yote, tunalishangilia jina lako lililotukuka sana. Tunakushangilia Yesu wetu, tunakupigia makofi ya juu kwa sababu unastahili, kwa sababu uko mwenyewe, uko mwenyewe tu, uko mwenyewe tu Yesu. Tunakushangilia, tunakuinulia sifa zetu, tunakushangilia Bwana, tunakutukuza Mfalme, tunakushangilia wewe, maana jina lako lina nguvu zote, maana jina lako lina uweza wote, maana jina lako, kwa jina lako hakuna kinachoshindikana. Yesu tunakuinua, Yesu tunakushangilia, Yesu tunakutukuza, Yesu tunakubariki, Yesu tunakubariki. Pokea wewe utukufu, heshima, adhama, baraka na shukrani, kwa sababu uko mwenyewe tu unastahili makofi yetu na kushangilia kwetu jioni ya leo. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Mchapie Bwana Yesu makofi ya juu kwa juu. Haleluya. Haleluya. Amen. Naomba tukae. Voice of Joy, karibu kwa wimbo moja. Haraka sana tukomboe muda. Voice of Joy, naomba tupande madhabahuni. Asante Yesu.
Wameshajisahau wakizani dunia itadumu milele. Tena wanaipinga ahadi ya kurudi kwa Yesu, wakisema ya kwamba Yesu hatorudi tena. Lakini watu wengine wameshajisahau wakizani dunia itadumu milele. Tena wanaipinga ahadi ya kurudi kwa Yesu, wakisema ya kwamba Yesu hatorudi tena.
Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana fundi mitambo. Umeweka mambo vizuri sana leo. Aliye karibu naye ampe mkono hapo vizuri. Alafu mwambie atakunywa soda kwa pesa yake. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama hauna, nikishuka hapa wewe unione ili unywe soda. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Nione mikono ya watu ambao jana haukuwepo, upo leo. Kumbe kuna mikono mingi kabisa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya kunipa nafasi hii ya kuwepo hapa. Nilishakuwepo hapa muda kidogo, na ndio maana naona kuna wageni wengi, lakini ziko sura kadhaa nikizitazama namna hii nazikumbuka. Kama mama hapa namkumbuka vizuri. Kaka Migodera huyu ni rafiki yangu, na wakati naishi hapa Bunju, wakati nakaribia kuondoka kwenye ile nyumba, kuna kazi aliifanya vizuri sana pale. Mungu akubariki sana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna jambo la baraka najisikia ni mtu wa Mungu anapopata kazi alafu akaifanya kwa ufanisi na kumfanya Yesu aendelee kutukuzwa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Hakuna jambo baya najisikia kama watu wengi kusikia leo wanakuambia, yani kama una kazi nzuri usimpe mtu aliyeokoka. Hilo ni jambo baya sana na halipaswi kutajwa hivyo kwetu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Sisi kwetu chochote tunachokifanya tunamwakilisha Yesu. Kwa hiyo tukifanya vibaya, maana yake tunamwangusha Yesu pia. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapaswa chochote tunachokifanya tukifanye katika viwango ambavyo hilo jambo litakaa vizuri na kuwa kielelezo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa wale wasionifahamu, nimeona mikono ni mingi. Naitwa Cassian Mwenyasi, ni mchungaji wa kanisa changa tu, lina miaka kama miwili hivi, mpaka Desemba litakuwa linaenda mwaka wa 3 sasa. Tuko maeneo ya Kinondo, Kinondo mji mpya. Kuna Kinondo Mwendokasi, lakini sisi tuko Kinondo mji mpya. Kwa hiyo kutokea hapa Bunjuei sio mbali sana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na wale waliokuwepo jana niliwaambia kwa neema ya Mungu, wakati tunafikisha miaka miwili ya kanisa letu pale, baba yetu ndo alikuwa mnenaji wetu. Tulimkaribisha pale kwa sababu ya urafiki, akatujali sana, akaja pamoja na mama. Hebu mpeni Yesu tena makofi mazuri kwa ajili ya watu hao. Kimsingi huyu baba amekuwa baraka sana pia kwetu. Na mimi toka tumefahamiana nimekuwa mwanafunzi wake wa vitu vingi sana kujifunza kutoka kwake pia. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Yaani ukiona vitu vizuri kwa mtu ni vizuri kuchukua, ni vizuri kuiga, na vinaweza vikakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Basi naomba nimshukuru Mungu, halafu tuende moja kwa moja kwenye ujumbe wa neno. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakubariki. Wewe ni Baba unayetupenda upeo. Asante kwa ajili ya neema yako ya pekee uliotukirimia jioni ya leo. Tuko nyumbani mwako tena. Vile ambavyo ulikuwa unashuka nyakati za jua kupunga, ukizungumza na Adam na Hawa, nasi tuko mahali hapa, tunataka utusemeshe. Neno lako lituinue tena, kutupa hatua za kuendelea kusonga mbele. Nami ninajiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninanyamazisha kila aina za kelele za ndani katika jina la Yesu zinazoweza kututoa katika ibada, bali neema yako Bwana iwe pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Jana tumeanza kwa ujumbe wetu unaosema kwa habari ya nguvu ya kuvuka vikwazo au nguvu ya kuvuka vizuizi, au unaweza ukasema nguvu ya kuvuka mipaka. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Na tuliweka msingi siku ya jana, tukaongea vitu kadha wa kadha. Nikasema tunaposema kwa habari ya nguvu ya kuvuka vizuizi, maana yake nikasema kizuizi au kikwazo ni kitu chochote kinachoweza kusimama mbele yako na kukuzuia. Kinaweza kuwa mbele yako, kinaweza kuwa juu yako, kinaweza kuwa hata nyuma, kinakuvuta usiende katika mwendo unaotakiwa. Nikasema hiyo yote vinaweza kuwa ni vizuizi vya kukuzuia. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Lakini tukatazama aina kubwa ya vizuizi, tukatazama vizuizi vya kiroho na vizuizi vya kimwili. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Vizuizi vya kiroho nikasema vinaweza kuwa dhambi, inaweza kuwa imani haba, inaweza kuwa ni woga na mashambulizi ya kishetani. Hivyo vyote vinaweza kuwa vizuizi katika maisha yetu ya kiroho. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Na natamani kusema hivi, kwenye kizazi tulicho nacho leo kumekuwa na baadhi ya wahubiri wengine ni maarufu sana na wana makundi ya watu wengi mno na wanaowafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini jambo la kusikitisha, hiki kizazi chetu kimeshavamiwa. Leo kuna watu wanataka kuwaaminisha watu, wanawahubiria habari ya mafanikio tu, lakini hawaambii habari ya madhara ya dhambi. Bwana atusaidie sana. Injili, wapendwa, ni kitabu cha tofauti. Na Injili nataka nikuambie, ni kweli sio vibaya. Wanaweza wakawepo motivation speakers, watu wanaozungumza mambo ya kuhamasisha, ambayo wengine kweli wanaweza wakahamasika na kufanya hatua fulani. Lakini nataka nikuambie neno la Mungu ni zaidi ya kuhamasishwa kwa maneno ya wanasaikolojia. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua wanasaikolojia wanaweza wakakuambia vitu vingi, wengine wanaweza wakakuhamasisha kwa maneno ambayo sio mabaya, lakini neno la Mungu linapita hizo akili za wanadamu. Na mimi kwa neema ya Mungu niliwahi kusoma saikolojia, na miongoni mwa walimu wangu wakanifundisha, wakaniambia unapoongea habari ya psychology, vitu vya kiimani weka pembeni. Lakini nilitaka kujaribu nikashindwa. Profesa mmoja rafiki yangu walitaka kunijaribu kama nimeiva, waliwahi kuniletea kesi moja ngumu sana nikiwa nimetoka tu kumaliza ile kozi. Wakaniletea binti ambaye ni mjamzito, halafu alibakwa na baba yake mzazi. Wakaniambia zungumza naye huyu. Nikapekua, nikaangalia notes zangu zote, niligeuza na kugeuza. Baadaye nikaona hazina nguvu kama ujumbe wa neno la Mungu. Nikaisikia Zaburi ya 27:10 inaniambia, maandiko yanasema baba yako na mama yako wanaweza wakakuacha, lakini mimi Bwana ninakukaribisha kwangu. Nikamwambia hiyo roho iliyofanya kazi na mambo hayo, yule binti wakati analia amekata tamaa, anasema sitamani kukanyaga hata kwenye kijiji nilichozaliwa. Nikamwambia sikiliza neno la Bwana linachosema, yule hakuwa baba yako, baba yako ni mzuri, lakini nyuma yake kulikuwa na roho inayotenda kazi. Unapaswa kumpokea Yesu na moyo wako uachilie kila uchungu ulio nao. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ninaheshimu sana elimu na maarifa, na ni miongoni mwa watu wanaopenda sana kusoma. Yaani mimi kwangu kusoma sio adhabu. Ni mpenzi mno wa kujisomea. Yaani nikianza kusoma, mimi kwangu kusoma ni kama hobi. Lakini ninajua kuna wakati mambo yote yanaweza yakakoma, linabakia neno la Mungu lililo hai. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo nataka tusogee kidogo. Hebu tuende kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 6 na ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Wafalme wa Pili Ile sura ya 6 mstari ni ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Maandiko yanasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Anasema basi twende mpaka Yordan, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordan wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamuonyesha mahali. Akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyoosha mkono akakitwaa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumza habari ya nguvu ya kuvuka vikwazo. Na nataka nikuambie, tangu tulipookoka, tangu tulipomwamini Yesu, shetani hajawahi kuacha kutufuatilia. Na ndio maana hata unapopiga hatua mpya za namna yoyote, adui huwa anakujaga kwa njia mpya, hawezi kuja kama yule wa zamani. Mimi huwaga ninawaambia watu, shetani angekuwa anaonekana kwa macho, hata ukimkuta kwenye kivuli kalala, mtimuage mbio. Yaani hatunaga biashara za suluhu na shetani. Vijana wangu ninawaambiaga, nimehudumu sana na vijana. Yaani sisi, mimi hapa na mke wangu ni matunda ya vijana. Ninawaambiaga vijana ni marufuku. Tunaposema tunaomba kama tunakemea pepo, hamnaga kumpa shetani majina ya AKA. Yaani unamkemea shetani, unaambiwa kemea shetani, unaanza unamuita shetani, unasema sheta, toka kwa jina la Yesu, sheta. Hatukemeagi shetani kwa majina ya mkato. Hatuwezagi kulemba tunapodili na shetani. Yeye ameitwa majina yote kwamba yeye ni joka la zamani, yeye ni muharibifu. Hata ukimkuta kapumzika mahali, anavuta nguvu ya kwenda kupeleka uharibifu. Kwa hiyo hatunaga suluhu na shetani. Tukisema tunaingia kwenye maombi, ni kazi kweli kweli, ni lazima tuziite mbingu, tuzione zikishuka na kutuhudumia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hawa wana wa manabii, habari yao yawezekana tumeifahamu na tumeisoma mara kadhaa, lakini jiandae kuisikiliza kwa namna ya tofauti na kupata vitu vipya vya Mungu kukutoa mahali ulipo na kusonga mbele. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Hawa wana wa manabii walikuwa ni wanafunzi wa chuo, Elisha akiwa ni mwalimu wao, wako pamoja naye. Lakini ninawapenda hawa jamaa. Walipojitazama siku moja wakamwambia Elisha, hapana, mahali tunapokaa hapa ni padogo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kuwa vizuizi kwenye maisha yako ni wewe kutokujitambua na kujifanyia tathmini. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima ujitambue na kujifanyia nini? Tathmini. Yaani wakati mwingine ni wewe tu unasema, nimechoka kuendelea kukaa kwenye chumba kimoja. Nataka sasa angalau nipate vyumba viwili na nusu au nipate nyumba nzima. Hayo ni lazima uanze kuona, uone kuna vitu, mahali nilipo hapa hapanitoshi. Kwa hiyo kwenye somo hili mambo ya msingi ya kuyafahamu, wale wana wa manabii kilichowasaidia, namba moja, walijitambua mahali walipo ni padogo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Walijitambua kwamba mahali walipo ni panini? Ni padogo, hapawatoshi. Kwa hiyo wakatamani kuongezeka.
Lakini jambo lingine, wakamshirikisha Elisha mtumishi wa Mungu. Mara nyingi ukiwa na jambo una wazo umelipata, hebu nenda kwa baba yako wa kiroho, zungumza naye, aombe na wewe mapema. Unajua washirika wengi wakati mwingine tunaweza kuwa na vitu vingi, hatuwashirikishi watu wa Mungu mapema, watushauri na kutuombea. Mambo yanapofika mahali pabaya ndio tunaanza kuwaita watumishi wa Mungu na unamuita na Mungu. Mungu wetu sio spare tairi kwamba wewe unatembea mwenyewe alafu ukikwama baada ya tairi lako moja limepata pancha ndio unamtafuta Mungu kama spare tairi. Mungu anatakaga tuanze naye kwenye kila jambo. Sasa hawa jamaa wanatufundisha kitu kikubwa mno. Wakaenda kwa mtumishi wakamwambia, tunaona hapa mahali hapatutoshi, tunataka twende mahali. Na wana mawazo kwamba kama hapawatoshi wanataka kufanya nini, mawazo tayari wanayo. Lakini jambo lingine, wakachukua hatua za maono waliokuwa nayo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Wakachukua hatua. Unajua mara nyingi unaweza kuwa na mipango mingi ukaiandika kila mwaka kwenye diary na mpaka ukaitwa wewe ni bwana mipango, lakini kama hautachukua hatua ya mipango ulionayo, kuna vitu havitatokea kwenye maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona baada ya kuchukua hatua wanakabiliana na vizuizi. Wameenda, jamaa ameazima na shoka ya watu, wako kwenye kukata miti, halafu chuma kinadondoka. Akapiga kelele akasema, ole wangu mimi. Unajua kwa nini alipiga kelele? Leo tunapozungumzia shoka unaona ni kitu cha kawaida, lakini nyakati hizo za Biblia kilikuwa ni miongoni mwa vitu vya thamani kubwa mno. Akawa anawaza namna gani atafanya nini. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata kwenye hatua zetu nzuri za kutaka kujikwamua kuvuka mipaka ya mahali tulipo, tutakabiliana na vikwazo. Lakini kama hata tutakabiliana na vikwazo, lakini tumeamua kutembea na Mungu tuliye naye, huwaga anatokeza njia katikati ya watu walioamua kuchukua hatua. Huyu jamaa alipiga kelele akamuita mtumishi wa Mungu. Halafu Elisha anamuuliza kimedondokea wapi? Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Anamuonyesha mahali kilipodondokea. Anasema Elisha akakata kijiti, halafu akakitupa mahali kilipo, halafu chuma kikanyanyuka kikaelea. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Unajua maana ya kile kijiti? Ile ilikuwa ni ishara ya unabii wa msalaba wa Yesu Kristo, ya kwamba vyovyote vilivyopotea kwenye maisha ya watu, wanapokaza macho yao kuutazama msalaba, vilivyopotea vinarejeshwa, vilivyopotea kwa namna yoyote ile, tunapoutazama msalaba wa Yesu Kristo aliye hai, anavirejesha tena mikononi mwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa na kuna mahali nataka niende hapa, ninakwenda kwa haraka kidogo, lakini hapa kunatuonyesha jambo jema mno kwamba ile shule ya manabii ilikuwa inaongezeka, na sisi hatupaswi kukubali kuendelea kuwa vile vile kwenye maisha yetu ya kawaida na hata kwenye huduma. Ni lazima tuone tukipiga hatua za kuongezeka kwetu. Tunaweza tukaanza kidogo, sawa. Unaweza ukaanza biashara ya mahindi leo, unachoma mahindi sawa, lakini hautaishia kuitwa mfanyabiashara wa mahindi. Ni lazima baada ya muda uvuke mipaka, utoke kwenye kuitwa mfanyabiashara mdogo, utaitwa mfanyabiashara wa kati, na baada ya muda hautaitwa mfanyabiashara wa kati, utaitwa ni mfanyabiashara mkubwa. Na watu walipo mahali walipokuacha, kuna siku wasikukute mahali ulipo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima usikubali kuendelea kubaki kuwa yule yule. Hata kwenye kuomba kwako usiendeleage kuomba tu vile vile. Wewe kwa wiki unafungaga mara moja, miaka nenda rudi. Usikubali wewe kuwa ni mtu yule yule. Viwango vyako vya utoaji wa sadaka tangu Januari mpaka Desemba ni vile vile. Ukiwa na 10,000 ni lazima umalize maduka ya mangi kuchenji ili upate sadaka. Usikubali. Usikubali kubakia kwenye hivyo viwango. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Ni lazima uamue kupiga hatua na kusogea. Kwa hiyo hapa tunaona hawa jamaa walikuwa wanapanuka kihuduma, lakini pia Kiongozi wao alikuwa ni mtu wa mfano, ni kiongozi mwenye utayari wa kwenda na watu wake. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Elisha alipoambiwa yale maono na wakamwambia tunataka twende na wewe, akawa na utayari. Huo ni moyo wa ajabu sana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ni muhimu sana tuwe na viongozi. Kama wewe ni shemasi, kama wewe ni kiongozi wa idara, hakikisha unakwenda vizuri na watu wako. Uongozi wa kiroho sio ubosi. Yesu ndio maana alitoa mfano wa wanawisha watu maji na akawafuta na miguu. Anawaambia yeyote anayetaka kuwa mkubwa anapaswa kuwa mtumwa wa nani? Mtumwa wa wote. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini nataka niende kwa haraka kabisa kwa habari ya fundisho la huu ujumbe ambao tumeusoma. Natamani tuudadavue, twende kidogo kidogo hapo ndani tupate mambo ya msingi kwenye hili somo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo ya msingi kwenye somo hili kwa haraka kabisa. Jambo namba moja, unaweza ukaandika kwamba fundisho la kibibilia kwenye somo hili. Namba moja, Mungu anajali sana hata mahitaji madogo ya watu wake. Mungu huyu tunayemwabudu huyu anajali sana hata mahitaji madogo ya watu wake. Mimi huwa ninawaambia watu, jamani, ndugu zangu, wakati mwingine wanadamu hawa wanaweza kuchoka sana ukiwaendea endea, wakati mwingine kuwaomba wanaweza wakakuchoka na kukupa majina, lakini usichoke kumwendea Baba. Huyu Baba anajali sana hata mahitaji madogo sana ya watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nilipata msukumo nikamtafuta mtu mmoja, tulishawahi kuwa tunaabudu mahali na ni mtu Mungu alikuwa amemuinua sana. Nikamtafuta yule mtu. Yule jamaa alikuwa na kampuni ya magari makubwa haya masemetrela. Lakini siku nakutana naye akawa analia machozi. Akanielezea namna ile kampuni yake ambavyo ilisambaratika. Ilikuwa kuna wakati magari sijui lililoenda Tanga, anapigiwa simu anaambiwa limedumbukia mtoni. Yaani ikawa ni kama stori za Ayubu hivi. Akapita kwenye wakati mgumu sana. Halafu akaanza, alikuwa na mikopo benki, akashindwa kuanza kufanya marejesho ipasavyo. Siku moja watu wa benki wakaja wakaweka bango na kutangaza nyumba yake wanaiuza. Yule jamaa akamwambia mke wake, ni jambo baya sana nyumba hii ikiuzwa watoto wetu wakiona. Tutafute nyumba ya kupanga haraka ili huo mnada ukifanyika tuwe tuko mahali ambako watoto wetu hawajasikia huo mnada wa kuuzwa nyumba yao. Yule jamaa akapata nyumba akaondoka pale. Watu wa benki wakaja wakaiuza ile nyumba. Akaanza maisha. Unaweza ukapata hiyo picha, mtu ambaye alikuwa na kampuni ya magari makubwa, ni director wa kampuni yake, halafu na nyumba imeuzwa, ameenda kupanga nyumba. Watoto wake wengine wako vyuo vikuu. Lakini mimi ninalipenda neno. Niliongea naye, nikaomba naye. Akafika mahali mtu wa hiyo level, yani alikuwaga kuna wakati ananipigia ananiambia, Cassian, leo hapa chakula sijui kinachoendelea. Kama una 50,000 unamtumia, una laki unamtumia. Nikamwambia endelea kukaza mwendo, kaa vizuri na Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Lakini habari njema ninayomfurahia Mungu, na yule jamaa sasa baada ya hapo alianza kukimbizana huku na huku maeneo ambayo hayaeleweki kwa hawa jamaa ambao wanakwambia ninaona mipera yako sijui inazaa maembe, manabii wa ajabu ajabu. Nikamwambia rudi kwenye njia, kaa mtafute Bwana. Huyu Mungu anasema kwa neno lake, mtakatifu mwenye haki anaweza kuanguka mara 7 lakini atainuka tena, na hawezi kuinuka kuwa kama alivyokuwa, anaweza anguka mara 7. Nikamuuliza, umeanguka mara ngapi wewe? Hili ni neno la Bwana linaniambia mwenye haki anaweza anguka mara 7, lakini mkono wa Bwana ukamtegemeza tena. Na mimi ninatamka hili neno kwa jina la Bwana wa majeshi, kama yuko yoyote aliye Kabiliana na mambo ya kuvunjika moyo, uinuke tena, uende viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yuko Mungu anayetuinua kwa sababu yeye anajali sana mambo ya watu wake, hata yale yaliyo madogo madogo Mungu anajali. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Wapendwa, nataka niwaambie tusimwache huyu Mungu. Kaza mwendo kumtazama huyu Mungu sawa sawa. Ninawaambiaga watu, wanadamu wanaweza wakakwambia asubuhi ulikuja kuomba chumvi na jioni unaomba mafuta, wanahesabu. Lakini huyu baba anasema tumwendee kila wakati. Tunaweza muendea usiku, tukamwendea mchana, tukamwendea asubuhi, tukamwendea jioni. Kwake anajisikia vizuri tunapomwendea yeye. Wanadamu, rafiki yangu, anaweza akakunyima hela ya malaria tu, halafu ukafa, halafu akakununulia bonge ya suti ya 700,000 akakuaga kwenye jeneza. Kwa hiyo wanadamu, maandiko yanasema moyoni mwa mtu kuna hila nyingi. Hebu mtamani Mungu sawa sawa. Yaani achana na watu, na pia usiwe mtu wa kuwalaumu watu. Wakati mwingine, wakati huyo mtu unamuendea hakukueleza ukweli kwa sababu na yeye labda ni mtu wa imani tu. Usiwalaumu watu, mtazame Mungu. Mwalimu wangu mmoja alikuwa ananifundisha chuo, anaitwa Maruvanda, alinifundisha vitu vizuri sana, akasema hata kwenye huduma, kwenye eneo lolote, usije ukalaumu watu, mtazame Mungu, atatokeza. Huyo Mungu anatumia watu, lakini watu hao hao usije ukawaendea kwa matarajio alafu ukaanza kuwa na moyo wa lawama, utapishana na Mungu na kukosa baraka zako. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini jambo lingine tunajifunza kwenye somo hili, namba 2, ni kwamba somo jingine la maana ni kwamba uongozi wa kiungu unapaswa kushiriki maisha ya wengine. Yaani watu wa Mungu, maisha yetu yanapaswa pia watu wengine tushirikiane nao. Hili ni fundisho, tunaiona ile huduma ambavyo namna alitembea na watu, Elisha alitembea na watu wake kama vile Kristo alivyokuwa anatembea na wanafunzi wake. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hilo ni jambo lingine la msingi. Ni jambo lingine la msingi sana. Ukiwa na huduma umeaminiwa kule mtaani, hakikisha unazalisha pia aina ya watu wengine. Tengeneza watu, anza kujua vipawa vyao, jua uwezo walionao, halafu tembea nao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu sana tunalojifunza kwenye somo hili, namba 3, uaminifu kwa mali ya wengine ni jambo la maadili ya Kikristo. Iandike vizuri hii. Uaminifu kwa mali ya wengine ni jambo la maadili la Kikristo. Kwa nini nasema hivyo? Tunauona uaminifu wa yule mwanafunzi. Nitarudia tena ili mwandishi ulipate vizuri hiyo. Namba 3, uaminifu kwa mali ya wengine ni jambo la maadili ya Kikristo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Tunaona yule mpendwa alivyopiga kelele akasema, Mungu wangu, nalikiazima hiki mimi. Ule ni moyo wa kujali. Anajua hiki ni kitu cha mtu. Leo kuna wapendwa, akija anaweza akaja na bonge ya shuhuda nyingi sana ili akope. Lakini baada ya kukopa, akipigiwa simu anajifanya mahali alipo mawimbi hayashiki. Au mwingine huko huko hapa baadaye mtu anasikia kabisa mtu anapiga kama huko kwenye daladala, watu wanapiga debe la Kariakoo, anapigiwa anakwambia mimi niko Chalinze hapa. Uaminifu kwa mali ya wengine ni jambo la maadili ya Kikristo. Na nataka nikuambie, kama kuna mtu ulimwazima chochote na ulikuwa unamkwepa, baada ya ibada hii nenda kwanza msalimie vizuri, alafu muhakikishie una mikakati ya kumrejeshea. Hilo ni jambo la baraka sana.
Na ndivyo maandiko yanavyotuambia. Hebu tuangalie Luka 16:10. Luka 16:10 inasemaje? Luka 16:10 anasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Wapendwa, ndio maana nilitangulia kusema hapa, mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi sana, lakini moja ya jambo ambalo nilikuwa najisikia vibaya, kuna wakati kuna wapendwa tulikuwa tunaweza tukawaamini, unampatia jukumu fulani alifanye, na baada ya hapo unashindwa hata kujitambulisha kama huyu mtu namfahamu, ndio maana amekuja kufanya kazi hapa. Kama ni kuchelewa, yeye ndio namba moja. Kama ni migogoro kazini, yani vitu kadha wa kadha, wewe mpendwa kabisa, alafu unaanzisha na migogoro, unataka kuanzisha na maandamano. Unapaswa kuwa mfano. Unajua tunahubiri, sio kuhubiri, sio huku mimi ambako nimesimama. Kuhubiri tunahubiri kwa maisha yetu yale tunayoishi, vile tunavyojulikana kule mtaani. Na ni lazima uwe, yani ujifunze vitu vya msingi, ujue ninapoamua kuazima jambo hili, kwa nini naazima hiki na nataka kufanya nini. Usiende tu kwa mkumbo ili mradi ukiambiwa sijui huku kuna vikoba, sijui kuna sakosi gani ya kuchukua, unachukua alafu hujui namna gani ya marejesho. Uwe mwaminifu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Hata kama umeazima umekopa, lakini uwe nini? Maandiko yanatutaka kuwa waaminifu. Kwa hiyo moja ya somo kwenye hii mistari 7 tuliyoisoma hapa, hilo jambo lina msingi sana. Anasema uaminifu kwa mali ya wengine ni jambo la maadili ya Kikristo. Ili Mkristo uvuke vikwazo na kuziona baraka, ili eneo unapaswa kukaa vizuri. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Lakini tuitazame Zaburi ya 37:21, nayo inagongelea msumari mzuri sana hapo. Zaburi 37:21 anaongea vizuri ya kwamba mtu mwenye haki anapokopa anapaswa kufanya nini? Anasema asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili ukirimu. Kwa hiyo unapaswa kujua kama unakopaga ulipi, wewe sio mtu mwenye nini, na ulitoa ahadi mwenyewe vizuri. Unajua hakuna jambo baya mtu anapotindikiwa, anapokwenda anataka kuazima pesa, huaga watu wanakwenda na sura nyingine kabisa. Ataonyesha tabasamu, atazungumza vizuri. Halafu kuna baadhi ya watu akishachukua kitu cha mtu, ukimtafuta anakwambia asintishe bwana, hata serikali yenyewe ya Tanzania inadaiwa. Huo sio ungwana. Mtu mwenye haki sio maneno yake hayo. Na mwingine akimkabili akamtafutia nafasi, wamekutana, yuko tayari kugombana. Wewe sio mtu mwenye haki. Mtu mwenye haki ni lazima akae vizuri kimaadili. Kwenye sehemu ya uaminifu unapaswa kuwa vizuri. Na nataka nikuambie hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo unaweza ukavichukulia kawaida, lakini vikawa ni vikwazo vikubwa mno kwa ajili ya baraka zako na hatima ya maisha yako. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ndio maana ikiwa ni ishu ya pesa uwe makini. Mimi nakumbuka miaka hiyo wakati nafanya kazi, siku moja rafiki yangu mmoja akaja kazini akaanza kunieleza issue za desi. Wangapi tunakumbuka issue za desi zile? Akaja pale na fomu yake akanishawishi sana, akanieleza namna natakiwa nikapande hela sijui. Nikamwambia pesa inapandwa. Inapandwa kwenye udongo gani? Nikamwambia hao watu wanadhalisha nini cha kufanya wao ukiwawekea hii wanilipe fedha hii kwa muda fulani. Nikamwambia mimi rafiki yangu ni aina yangu ya maisha nilivyojifunza, mimi hela ya kupanda ya ajabu ajabu namna yako. Niambia yani nimeshavuna, nimeshapanda, yani hivi nimevuna, nimeenda kupanda tena sijui mara mbili mara ngapi. Akaanza kunipa shuhuda mpaka na za watumishi wa Mungu. Hiyo siku nimetoka kazini jioni naenda kanisani, nikakutana na shemasi naye mwingine kanisani. Anaelezea shuhuda zile zile za kupanda desi. Anawaambia watu keshapanda na keshavuna kama mara mbili. Kwa hiyo pale anakusanya na watu wengine. Mimi nikawaambia pesa ninavyoijua mimi ina kanuni zake. Nataka kujua kwanza Wao baada ya kupanda wanapata faida gani? Nikaongea sana na yule mtu hakunielewa, wakawa wananishawishi tu, mimi nikafanya nini? Nikamwambia mimi sinaga pesa za kupanda kwenye udongo wa aina hiyo. Nikawakatalia katu katu. Wakabebana watu wengi, wakaenda kupanda. Baada ya kupanda, baada ya siku kadhaa tu, watu wakaanza kuona kwenye magazeti na kwenye nini. Pole sana na wengine kama mko hapa mlipandaga, naamini mlijifunza kutokea hapa. Sina lengo la kukuumiza, lakini mimi nakupa ushuhuda kwa sababu nilikutana nayo mimi mwenyewe. Nini ninachotaka kusema? Kwenye suala la mali ya mtu mwingine unapaswa kuwa na nidhamu ya hali ya juu. Lakini hata kama ni kazi unafanya, labda ni kazi ya mtu, ifanye katika kiwango ambacho, wapendwa, maandiko yanasema hawa mafarisayo wasije wakatuzidi. Kwa hiyo ni lazima tuwe waaminifu sana kwa habari ya mali ya mtu mwingine. Na hata kama umepatiwa kazi, hata iwe ni kuanzia hapa kanisani, umeaminiwa kufanya jambo fulani, usifanye kienyeji yenyeji kwa hasara hasara. Fanya kama mtu makini, watu wakufurahie, wajue uwepo wako ni wa faida, ni wa baraka kwenye hilo jambo ulioaminiwa. Kwa hiyo unapaswa kujua uaminifu kwa mali ya watu wengine ni jambo la maadili ya Kikristo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini pointi nyingine ya muhimu unapaswa kujua, namba 4, kwamba uweza wa Mungu unapita sheria ya asili. Tunauona ule muujiza. Uweza wa Mungu unapita sheria ya asili. Sheria ya asili na sayansi pamoja na vitu vingi haviwezi kuamini kwamba shoka iliyokuwa chini mtu alitupa kijiti alafu kikafanyaje chuma kiweze kuelea, kwa sababu kile kijiti hakikuwa na sumaku. Kwa hiyo unapaswa kujua kwamba uweza wa Mungu aliye hai tunayemwabudu unapita sheria za asili. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Maana yake muujiza huu ni ishara ya ukuu wa Mungu, yule aliyegawanya bahari ya Shamu. Alipoambiwa Musa piga maji ikagawanyika, huyo ndio Mungu wetu tunayemwabudu. Na wakati mwingine tunaweza tukawa tunapita mapito mazito, lakini hatujarudi akili zetu kukubali huyu Mungu tunayemwabudu, yeye uweza wake unapita sheria ya asili. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Huyo ni Mungu ambaye Yesu siku moja anamwambia Petro, tunadaiwa kodi, hebu nenda baharini ukavue, na yule samaki wa kwanza atakayezuka utatoa shekeli, halafu twende tukalipe. Yaani yuko nchi kavu, lakini anajua na viumbe vilivyoko majini. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuwa kwenye mapito magumu, lakini rejea kumtafakari Mungu unayemwabudu. Yeye huwaga anapita sheria ya asili, anatendaga yasiyo ya kawaida, anafanyaga mambo yasiyokuwa ya kawaida. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ninakumbuka ilikuwa ni mwaka jana nadhani mwanzoni, wakati nachunga hapo kanisani, kukawa na mpendwa mmoja mara kadhaa anakuja kuabudu pale na mke wake, lakini baadaye wakapitia changamoto kubwa, wakanishirikisha kama mchungaji. Nikazungumza na yule ndugu, yeye ni injinia wa barabara, kwa hiyo alikuwa wamepitia mambo mengi. Ikafikia mahali na wao alichukua mkopo fulani, halafu baadaye akashindwa kuulipa, ndoa ikaenda vibaya, ikawa hali ni tete. Wale jamaa wanataka kuja kuuza nyumba. Nikampigia simu, akaniambia, mchungaji, kutokana na kiburi cha huyo mwanamke, hiyo nyumba achana nayo, acha iuzwe tu. Na nyumba yao naifahamu ni nyumba kubwa. Yaani mimi alipokuwa anatoa yale majibu nikawa naogopa ndani. Lakini nikajua tu hapa adui amepata nafasi. Baadaye nikamuita yule mama, nikakaa naye, nikazungumza naye. Uzuri yule mama alikuwa pia anafanya kazi, ni mfanyakazi wa serikali. Nikamuonyesha namna ambavyo Ni jambo la hasara kubwa sana kuuza ile nyumba na kuanza tena. Nikamwambia hata kama haukukopa wewe, nikamuuliza akaniambia nina mkopo fulani niliwahi kuchukua lakini umeshaendelea sana. Nikamwambia nenda benki kafanye mapitio, lakini uende kwa hao watu wanaotaka kuuza nyumba uwaambie kwamba mume wako amepata changamoto, anayetaka kuendelea kufanya marejesho haya ni wewe. Kwa hiyo kama wanaweza kukupunguzia amount ya kulipa ili na wewe uendelee kupata nauli na maisha yaendelee, ufanye hivyo halafu unipe jibu. Kweli yule mama akaenda benki akazungumza nao wakamuelewa. Akaenda akatazama pia na deni lake, akakaa sawa, akajicommit pale kwamba naendelea sasa ni nani? Ni mimi. Akaendelea. Lakini nikawa naendelea kuomba nao, na yule mwanaume kweli alikuwa bado ananipigia na anishirikisha vitu, nikawa naendelea kuwatia moyo. Mwaka huu wakati unaanza tulikuwa na maombi sisi ya siku 28 pale kanisani. Tukaendelea na yale maombi, tukapiga maombi. Kabla ya kuisha yale maombi, yule mwanaume siku moja akaja akaniomba, akaniambia, mchungaji, ninatamani nina neno la kusema kidogo, nina ushuhuda. Akaja mbele akaongea kwa machozi, akaeleza namna ambavyo hiyo pesa iliyotaka kusababisha nyumba yake kuuzwa, vile ambavyo aliibiwa. Alikuwa amekwenda benki ya CRDB akatoa fedha, alafu akataka kuwaingizia watu NMB. Kile kitendo alichotoa pesa akakutana na mtu anayefahamiana. Kabla hajaingiza kule akazungumza naye, sijui akamfanya nini, lakini akajikuta hela yote kampa, kamuibia. Mwanaume wa Kisukuma anaongea, analia na machozi. Akashuhudia, akamwambia mchungaji, kilichotokea yule jamaa toka kipindi hicho sijawahi kuonana naye, na ndio aliyenipelekea mimi kuingia kwenye shida. Lakini kitu cha ajabu, wakati maombi haya yanaendelea, nilimwambia Mungu sitaacha hata siku moja kuwa kwenye haya maombi. Nimekutana na yule ndugu Mlimani City. Halafu nilipokutana naye tukasalimiana, nikajifanya kama yani sikumkumbushia deni, lakini nikamwambia tunaweza tukaenda mahali tuongee vizuri, akakubali. Akasema nikamuingiza kwenye bajaji, akaingia. Nikamwambia dereva, hebu tuendeshe twende njia hii. Akaenda naye mpaka kituo cha polisi. Anafika kituo cha polisi, yule jamaa anamshusha hivi, polisi wanamwambia, wewe huyu umemtoa wapi? Huyu ni mwizi mkubwa, tunamtafuta, ni mwizi wa mitandao, ana kesi, tunamtafuta kiwango ambacho yani wewe kazi yako imeisha, tulete na utuambie anakudai shilingi ngapi? Akamwambia yani hiyo anakulipa, huyu ana hela, huyu ni mwizi wa kimataifa, yani umetuletea mteja ambaye. Wakati huo mimi nilikuwa pale na wazee wangu tumekaa, tuna jukumu kubwa sana, tunatafuta eneo, lakini tukasema pamoja na kutafuta eneo, mahali tulipo hapa ni kama hao wana wa manabii, pametubana sana, ni padogo, yani sio kwa sababu tuko wengi sana, lakini ni padogo. Tukasema basi tuongeze ongeze kidogo. Kwa yule jamaa ile siku akasema, mchungaji, yani hapa nilipo mimi nadaiwa bando moja la bati, ninalileta hapa kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Akalileta bando la bati, na baada ya muda alilipa ile pesa. Wale watu ambao walikuwa wanalumbana wanasema hawaelewani, na alikuwa ananiambia huyo mwanamke acha nyumba iuzwe. Yaani leo ninavyokuambia ukikutana nao wameshikana mikono. Watu wanaweza kupitia mapito. Na jambo lingine nililojifunza, unapodili na habari ya maisha ya watu, dili nayo kwa akili sana. Achaga na maneno ya akiba. Watu wanaweza kupitia mambo, lakini wakikutana na Bwana. Hivi karibuni tu ameniita akaniambia, mchungaji, naomba uje nyumbani kwangu. Nyumba yake ilikuwa haina fence. Yule Msukuma amejenga fence ya maana, ameweka geti, akifika nyumbani kwake anabonyeza tuna remote namna hii. Sensor kwenye lile geti inasogea tu che. Alikuwa hana usafiri, amenunua Alfa dikali. Anaendelea vizuri. Wapendwa, nataka niwaambie tunaweza tukapitia vikwazo na mapito ambayo yakasababisha mtu kuona kama vile hapana, Mungu ni kwa nini mambo haya? Lakini wakati mwingine pia Mungu anaweza kuruhusu mambo fulani kwa sababu ya safari tuliyo nayo. Na huyu Mungu tunapaswa kujua yeye ana uwezo unaopita sheria ya asili.
Hata ukifika mahali madaktari wanakupa majibu wakiwa wanalia, wanaweza kukupa majibu wakiwa wamekata tamaa, wakakuambia haiwezekani tena. Wanakupa majibu. Nimeshuhudia mimi nikiwa hospitalini, nimeshuhudia madaktari akili zao zikifika mwisho, wanakuambia tunakupa siku tu za maisha yako kidogo, baada ya muda kadhaa tunajua hautaendelea kuwepo. Lakini tulipoliita mbingu, Bwana alishuka akawapa watu miaka. Yule aliyeachilia miaka kwa Hezekia ndiye Mungu wetu, ndiye tunayemtazama, na yeye uweza wake unapita sheria ya asili. Unajua wanadamu wanaweza wakakupa majibu kwa manunguniko wakiwa wamekukatia na tamaa. Sisi bado tuna nafasi nyingine. Mwambie jirani yako, sisi bado tuna nafasi nyingine. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Ongea na wapili wa upande mwingine, mwambie sisi bado tuna nafasi nyingine. Halafu mtazame vizuri huyo jirani yako. Kama hujawahi kuchukua namba yake, umuombe leo. Maana tunaendaga viwango vingine. Hebu tuombanage hizi namba mapema, useme tu yule dada mwenye gauni la njano. Ombaga namba yake mapema. Maana kuna wakati Bwana atatuinua, halafu utapataga shida baadaye, utaulizwa nikupe namba yangu binafsi au ya secretary. Tunaye Mungu mzuri tunayemwabudu, na huyu huwa anapitaga sheria ya asili yaliyoshindikana mikononi mwa wanadamu, mikononi mwa Mungu anafanyaga kwa upya. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usikate tamaa. Inawezekana umefika mahali kuna mambo hayako sawa, kama hawa ndugu niliokushuhudia. Tunawaona wana wa manabii, alilia akasema, ole wangu mimi, chuma cha watu nalikiazima. Yawezekana kuna mtu ninasema na wewe unasema, ole wangu, nilichukua mkopo benki na ile pesa ni kama imedumbukia. Iko sheria ya Mungu aliye hai, na yeye uweza wake unapita sheria ya asili. Akutendee kitu kipya, akupe hekima ya kutoka mahali ulipo uvuke upande wa pili. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna wakati kwenye mapito kuna wakati unaweza usipate watu wa kuandamana na wewe. Yaani napendaga kufundisha kwa mifano, ni kwa sababu nimechelewa. Nafikiri labda siku nyingine nitampatia hii picha yangu mtu wa mitambo kule. Lakini na picha moja inaonyesha jamaa mmoja anaonyesha alikuwa kwenye wakati fulani anatafuta support, akawa yuko peke yake. Lakini alipofanikiwa alijikuta na kundi la watu wanaompongeza wamemzunguka. Unajua mara nyingi watu hawajiungamanishagi na watu walioshindwa. Watu walioshindwa kila mmoja, mtu akisikia jamaa fulani mwizi, hata kama ulisoma naye unaweza kusema yule nilisomaga naye. Yaani kwa nini ujiungamanishe na mwizi? Lakini watu wanajiungamanishaga na watu walioshinda. Unajua ka Daudi wakati kana kako kanauliza, jamani, anayetukana huyu ni akimuua huyu Goliath atafanyiwa nini? Kakake akamwambia, wewe, ninajua kiburi chako toka nyumbani. Akamkemea vibaya. Hivi unafikiri baada ya Daudi kumuua Goliath, yule brother aliendelea kusema huyu namjua ana kiburi? Alibadilisha usemi. Yaani inawezekana akawa anasema, jamani, huyu sio mdogo wa tumbo lingine, yaani huyu tumbo moja na mama, na aka kabwana mdogo nikajasiri toka nyumbani. Watu wanabadilishaga maneno unapovuka mahali. Kwa hiyo ukiwa leo haueleweki, hapana kukata tamaa, songa mbele pamoja na Bwana. Utambulisho wako utabadilika kule ambako Mungu anakupeleka, anajua anakokupeleka. Kwa hiyo songaga mbele bila kukata tamaa, bila kujali mazingira yaliyoko leo. Ni kweli unaweza ukapita mazingira magumu, lakini unachopaswa ni kukaa vizuri na Bwana, na hata kama mazingira yaweje, nilikwambia jana, hata iwe dhoruba kuu, endelea kumtafuta Bwana, itatokea shwari kuu mbele yako. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini jambo lingine nililigusa hili, nikawaambia kipande cha ule mti ilikuwa ni ishara ya unabii wa msalaba wa Kristo. Maana yake kupitia msalaba wa Yesu huwa tunarejeshewa vilivyopotea, kama neno la Mungu linavyosema kwenye Luka 19:10.
Niwekee Luka 19:10. Jina la Bwana libarikiwe. Ule mti ulikuwa ni ishara, ulikuwa ni unabii. Anasema Luka 19:10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mwana wa Adamu aliyekuja kuokoa na kutafuta kilichopotea, huyu alipotupata sisi, hata tulivyo navyo vinaweza kupotea, lakini tunapomwamini vilivyopotea mikononi mwetu huwa vinaweza kurejeshwa tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Walio na imani, vilivyopotea mikononi mwao, vilivyozama kwenye maji huwa vinaelea tena. Chochote kilichopotea kwenye maisha yako, tunapomalizia mwezi huu wa 8, Bwana akutendee mapya. Vilivyoliwa na palale na madumadu, Bwana arejeshe ile miaka yako iliyoliwa na palale na madumadu, hairejeshe tena kwako katika jina la Yesu aliye hai. Bwana na akutendee. Huyu Mungu huwa anarejesha. Na huyu Mungu nataka nikwambie ni kweli kuna wakati wa vita, lakini kuna wakati wa kuteka nyara. Yaani hatuwezi kuwa nyakati zote zikawa zinafanana. Yaani kuna wakati wa vita, lakini kuna wakati wa kuteka nyara. Tena kwa namna ya kushangaza kabisa. Mimi nakumbuka ni mwaka huu, ilikuwa ni mwaka huu mwanzoni mwanzoni, tulikuwa na maombi fulani pia tunaendelea naye pale kanisani. Wakati tunaendelea na yale maombi, mimi nikasema siwezi kwenda sawa na washirika. Tulikuwa na maombi ya masaa 12 tu. Kwenye yale maombi mimi nikajiungamanisha siku nyingine nikasema leo ngoja nipige 78 masaa. Nikiwa kwenye yale maombi nyumbani, nikawa nimetoka niko sebuleni naomba na kusoma neno. Lakini usiku kama saa 7 nikaona message moja ya ndugu mmoja kutoka Marekani. Akaniambia, Cassian, ukiwa na muda naomba unipigie. Nikajisikia furaha, nikasema huyu asiniharibie maombi huyo. Nikaendelea na ombi, nikatulia. Ilipofika asubuhi nikampigia yule mtu, tukawasiliana. Akaniambia, Cassian, samahani, niko hapa nilikuwa natafakari, kwanza nimekukumbuka wewe ulivyo mtu wa maana. Mimi nikasikiliza vizuri kwa makini. Nikasema leo hii huyu mtu mimi wa maana. Okay, nilimfahamu. Na miaka ile wakati ule corona imeshachamaa, nikiwa pale hospitalini nimewahi kumuombea. Wakati ule watu wanaambiwa usiingie kwenye hivyo vyumba vya hao watu. Niliingia nikasema neno la Mungu huwa halizuiliwi. Nikaingia nikamuombea, na kwa neema ya Mungu yule mtu akapona kwenye corona, akarudi Marekani. Sasa akaniambia, yani nimekaa hapa nimetafakari, samahani, una laptop? Alafu ananiuliza laptop yangu ndio nilipeleka kwa fundi, nikaambiwa na yule fundi hii haitengenezeki tena. Akaniuliza una laptop? Nikamwambia laptop yangu iliharibika. Akaniambia sasa kuna mtu hapa Jumanne anakuja Tanzania. Nimekukumbuka sana, lakini nimekumbuka wewe ulivyo ni mtu wa baraka kwangu. Naomba nikutumie laptop nzuri ya kisasa ili uwe unaitumia huko. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Lakini nikakumbuka nikasema haya maombi haya kuna vifaili faili fulani vilivyofichwa fichwa, ukiwa mtu wa maombi uwaga vinafukuliwa, halafu hata waliowahi kusahau wema wako wataukumbuka, watatamani kutenda vitu. Na hivi ninavyokuambia laptop yenyewe ndio hii ninayoitumia hapa madhabahuni. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kuna mambo hata ungefika wapi, sisi kwetu ni lazima tuwe watu wa magoti, na tunapokuwa kwenye magoti tunapata hekima na vilivyopotea kwenye maisha yetu. Kijana wangu mmoja wa CS, nakumbuka miaka fulani, kijana analia tena, amekuja ananiambia, baba mkurugenzi, kijana ameniacha vibaya. Nikamwambia kwa nini? Akaeleza kwa machozi. Kijana mwenyewe ni nani? Basi hebu niambie. Kijana mzuri, ana ndevu, amefuga ndevu. Mimi nikamtazama nikasema, wewe. Nikamwambia mwanangu, unalilia ndevu? Nilijua mtu mwenyewe kafuga kuku, labda tunaweza tukaokota mayai, kumbe amefuga ndevu. Jiungamanishage na watu wenye maana wewe. Sasa kuna watu wakivunjwa moyo kidogo na yeye anavunjika moyo. Eti ameniacha vibaya. Ameniambia mimi mwenyewe mfupi kama chupa ya chai. Na yeye akaenda kwenye kioo na zile hasira na uchungu akajiangalia akiwa amebinua mdomo, akaona na mdomo kama mfuniko wa chupa ya chai. Wewe Sisi sio wale wa kukatishwa tamaa. Kama ni binti wakikuambia wewe hueleweki miguu yote ya kushoto, unawaambia huu wa kulia na huu ni wa kushoto na huu ndio unaelekea kanisani. Wakikwambia ukienda mbele kama unarudi nyuma, wanatakiwa mashujaa wa imani wanaotembea na mbingu bila kujali watu wamesema nini. Ni lazima ujitambue hata kama wamekuacha kwa namna gani. Wakati mwingine Mungu anajua safari yako na kile ulichobeba, anajua huyo hakufai. Unajua mimi kwa asili nilikuwaga mkorofi sana nikiwa mdogo tangu primary. Na nilijuaga kisa baadaye nikasoma soma psychology nikagundua. Kwa sababu nikiwa nasoma walimu walikuwaga wananiita, "Wewe fupi, njoo hapa." Kwa hiyo wale jamaa walinisababishia mimi kuonyesha urefu wangu kwenye vitendo. Nikiwa mdogo dogo mimi nilikuwaga mgeni akija tu nyumbani kwetu, yaani cha kwanza lazima nimtoe nje ya nyumba. Alafu tukifika huko nyuma namuuliza samahani, tunaanza nani, ni mieleka au ngumi? Yaani nataka kujaribu jaribu, watu wameshaniharibu kisaikolojia. Lakini nilipookoka, I say Yesu ni mzuri nyinyi. Nilipookoka nikasoma neno linasema umeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Nikajikubali hatari. Siku moja nakumbuka nikawa nimepata msiba wa haraka wa ghafla, natakiwa kusafiri kwenda mkoani. Nikakimbia, wakati huo stendi iko Ubungo pale. Nikakutana na Costa, wananiambia imejaa, nikamwambia mimi niko tayari kusimama, nina haraka, nataka kuwahi mazishi. Nikaingia kwenye ile Costa. Nilipoingia tu nikakutana na jamaa amekaa kwenye kiti, amekaa pale kwenye kiti kwenye ile Costa, lakini ni mrefu mno. Yaani akikaa namna hii mguu unatokeza unagusa siti ya mbele, anarudisha. Akikaa tena namna hii mguu unagusa. Akawa ananitazama mimi nimesimama tu namna hii. Alafu akanibonyeza akakaa akaniambia, "Ise, hebu njoo hapa." Mimi nikaenda pale nikakaa nikakunja na nne. Nikasema, Bwana, umeniumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Shida yako uwaga ujikubali wewe. Anzaga kujikubali mwenyewe. Mwambie mwenzako, nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Wewe sio mtu wa kawaida. My friend, usipojikubali dunia iko busy. Yaani unaweza ukapendeza alafu ukafika na kanisani hakuna hata aliyekuambia umependeza. Watu wako busy na mambo yao. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wewe piga mwenyewe nyumbani kwenye kioo, jitazamie. Hata kama una kioo kikubwa, una kioo cha santimita tu, wewe kichukue kiangalie vizuri, alafu jiambie, super, mimi ni mwana wa Mungu. Jikubali mwenyewe, songa mbele, usione baraka za Bwana. Hakuna la kukatisha tamaa, ni lazima ujikubali. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapomalizia pointi yangu ya mwisho inasema, Mungu anatarajia ushiriki wetu katika miujiza yake. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatarajia ushiriki wetu katika miujiza yake. Hili lina maana gani? Tunamuona Elisha hakumletea tu yule kijana kile chuma, alipopiga akamwambia kiokote. Maana yake ili mambo yatokee, tunao wajibu wa kufanya. Hili ni somo. Somo hapa ni kwamba Mungu hutenda miujiza, lakini anatutarajia kuchukua hatua pia. Tuna jukumu letu katika kutii na kufanya yatupasayo mbele za Bwana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Tunao wajibu ili tuone mambo yanatokea. Tusikae tu kwa hasara. Tusikae kwa hasara. Vijana nisikilizeni, usikae kwa hasara. Usikae tu unasema natarajia kuja kuoa, lakini hatukuoni kama mtu anayemaanisha anatamani aje achukue mtoto wa watu. Ni marufuku. Una wajibu wa kufanya. Baba, nimekaa sana na vijana, kwa hiyo ninawajua na huwa bado naendelea nao sana na semina. Kwa hiyo hata hapa siku moja ikiwezekana uniite nikae nao tu vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hatutaki wale vijana unakaa, maombi ni mengi, sio jambo baya, lakini inafika muda umemchumbia na mtoto wa watu, halafu unaita na kikao cha kamati, unasema mzee wa kanisa hapo, sijui ni katibu, naomba usimame uwe mwenyekiti. Unawakusanya watu wanakuja, wanakuuliza umejiandaje, unasema kwa kweli Bwana awatumie tu.
Kabla Bwana hajatutumia lazima aanze na wewe. Kwa hiyo ili vitu vitokee, tuna wajibu wa kufanya. Ni lazima tuwe na watu ambao wako smart. Mimi nawaambiaga watu leo tumeokoka na tuko kwenye dunia hii, Mungu ametuamini. Tunapaswa kuwa smart kichwani, tunapaswa kuwa na Yesu mwingi na mifukoni tuwe sawasawa, ili tumtumikie Mungu wetu kwa uhuru. Hapo ni lazima tutavuka vikwazo. Hamna sababu ya kukaa kiasarasara. Na nataka nikuambie fursa ziko nyingi mno. Hapa Dar es Salaam inawezekana ya muda ajira ni chache lakini kazi ni nyingi. Mwambie jirani yako, ajira ni chache lakini kazi ni nyingi. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuambie kwa uhakika kabisa, nakwambia. Yaani ajira zinaweza zikawepo chache lakini kazi tena. Tuliookoka tuna akili nyingi. Wapendwa, tuliookoka tuna akili. Neno la Mungu linatuthibitisha hayo. Anasema kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema. Hebu simama kwa miguu yako. Karibu praise team. Huyu Mungu aliyewatendea watumishi wake Elisha pamoja na lile kundi lake ndiye Mungu tunayemwabudu sisi. Na sisi tunapotaka kuchukua hatua za namna yoyote, unaweza kukabiliana na upinzani, lakini huo upinzani hauna maana ya kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Unachopaswa ni kuendelea kukaza mwendo, ni kuendelea kumtazama Bwana na kuendelea kusonga mbele. Labda wakati mwingine kwenye harakati zako za kujiongeza, kile ulicho nacho kilidumbukia mahali, kama kile chuma cha shoka kilivyodumbukia, na ukakata tamaa, ukasema sitarudia tena kufanya jambo hili. Niko hapa nikutie moyo na niombe pamoja na wewe ya kwamba Bwana anayerejeshaga vilivyopotea akutendee kwa upya, aachilie wazo jipya, akupe hatua nyingine ya ushindi kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Karibu President. Nyosha mikono yako juu, umwabudu Mungu kwa maneno haya kutoka kwenye kilindi cha moyo wako.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza,
Yes. Nawe
unaweza, unaweza mambo makubwa, unaweza, unaweza, kufanya, unaweza, unaweza kutenda yale mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya, unaweza mambo makubwa, makubwa, unaweza zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, zaidi ya tuombavyo, mambo makubwa, unaweza. Hallelujah.
tukiwa katika uwepo wa Mungu, natamani kuomba na watu wafuatao.
Yamkini uko mahali hapa, lakini umepata changamoto ya kifedha. Umepata changamoto kama yule mtu wa Mungu aliyepiga kelele akasema naliazima kitu cha watu, lakini kimedumbukia mtoni. Labda una jambo lolote la kifedha na unautamani mkono wa Mungu kukupa mpenyo. Nataka mtu wa namna hiyo ukimbie hapa mbele niombe na wewe. Kuna mahali una changamoto ya mambo ya kifedha na unataka mkono wa Mungu kutoe hapo mahali. Lakini watu wa pili ni wale ambao unasema natamani Mungu anipe neema ya kuniongeza, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye kazi. Tunawaona wale wana wa manabii waliona mahali walipo hapawatoshi. Sijajua, yamkini unaona biashara yako inatosha, unaona kazi ulio nayo inatosha, lakini yoyote unayesema nimechoka na mazingira niliyo nayo, nataka kupiga hatua ya kusonga mbele, yuko Mungu huyu anayesema kwa neno hili anataka kuwatendea watu wake, anataka kuwatoa mahali walipo. Yeye ni Mungu anayewaona watu wake, na neno lake ni amina na kweli. Yeye anapolisema anaiona mioyo ya watoto wake, na huyu ni Mungu niliyekwambia anajali hata mambo madogo ya watu wake ili aweze kuwatendea. Huyo ndiye Mungu wetu, huyo ndiye Baba yetu, na tunamwendea kama watoto wake, maana sisi ni watoto wake. Amesema mwenyewe kwenye neno lake Yohana 1:12, anasema wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, na hao ndio wale wanaoliamini jina lake. Yesu mwenye nguvu na mamlaka ameona kilio chako, ameona vilivyopotea mikononi mwako, anataka kuvirejesha, anataka kukutendea tena. Lakini zingatia, una wajibu wa kufanya. Pamoja na maombi haya, unapaswa kujua, umwambie Bwana nitendee, Bwana nionekanie, unipe nafasi ya kuwa na bidii kwenye kila eneo ninalopaswa kulifanya. Nyosha mikono yako miwili juu, sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe wa neno lako. Asante kwa kusema nami kwa habari ya somo hili ya nguvu ya kuvuka vikwazo, ya kwamba iko nguvu ya kuvuka vizuizi. Maana kila hatua ninayoipiga nimekabiliana na vikwazo, lakini kwa neno lako ninavuka vikwazo, ninakwenda kuongezeka. Vikwazo vya uchumi wangu, vikwazo vya kazi yangu, vikwazo vya biashara yangu, vikwazo vya masomo yangu, vikwazo vya familia yangu, nipe neema, niwezeshe, nipe kuvuka, nijalie hekima ya kutoka mahali nilipo. Niko tayari kusonga mbele, nimechoka na mahali nilipo leo, ninataka viwango vipya, hata viwango vyangu vya rohoni, kwa ajili ya kutafuta uso wako, kwa ajili ya kusoma neno. Niongeze tena katika jina lako Yesu. Hebu ita jina la Bwana kwa kinywa chako. Ita jina la Bwana wakati mchungaji wetu anapita pamoja na mama mchungaji na wazee wa kanisa waliopo wakiwa wanatuwekea mikono. Ita jina la Bwana kwa kinywa chako. Mwambie Bwana, nimechoka na mazingira niliyo nayo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea neema ya kuongezeka, pokea neema ya kusonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Ninakataa roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akujalie neema. Yule aliyewaongeza, aliyewapa neema ya kupanuka wana wa manabii walipokabiliana na changamoto. Raba ya katarabo robo shandarabo raba baba kandarabo, kila upinzani wa hatima pokea kwa jina la Yesu. Raba yakabo, ameyaona machozi yako Bwana, afute machozi ya huzuni, aachilie machozi ya furaha. Raba yakabo raba baba baba kambo Ribakandarabo, riabakandarabo. Ongeza hozi yetu, ongeza watoto wako, kila aina ya vikwazo vilivyo mbele yao. Wengine wanavyo vikwazo vya kiuchumi, wako watu wanayo madeni mabaya. Yesu wafungulie milango katika jina la Yesu aliye hai. Wewe unayewajua watoto wako, ninawaleta mikononi mwako, wapiganie wanao, wape kuongezeka, wape hatua mpya kwa jina la Yesu aliye hai. Umeyaona Bwana, umeyaona machozi yao, umeyaona mapito yao. Raba yakabo raba baba kandarabo. Hata kama wako wanawake wenye matumbo yasiyozaa, kwa jina la Yesu aliye hai, ninabatilisha roho za utasa kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba kwa kinywa chako, ita mbingu kwa kinywa chako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea neema ya Bwana, pokea mpenyo wa Bwana kwa jina la Yesu. Raba baba kambo robo kandarabo oriaba kandarabo raba yakabo raba baba baba oriaba kandarabo. Pokea mpenyo, pokea neema ya Bwana, pokea kusonga mbele, pokea mawazo mapya kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila pando asilolipanda Baba tunang'oa kwa jina la Yesu aliye hai, tunang'oa na kuharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Vyovyote vilivyo mbele yetu, kila aina ya vikwazo vilivyosimama mbele yetu, kila vinavyotuvuta nyuma, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninakwenda kinyume kwa jina la Yesu aliye hai. Kila vikwazo vya kipepo na kishetani, raba yambo, kila roho za kipepo, kila roho za adui hazina mamlaka ya kuzuia chochote juu ya maisha yetu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Raba yakabo raba baba yambo oriaba kandarabo riba sandarabo raba baba baba oriaba kandarabo. Pokea neema, pokea neema, pokea uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunakataa maisha ya kudumaa, ninakataa maisha ya kubakia kama nilivyo, ninakataa.
Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Wewe ni Mungu unayetenda.
Zaidi ya tuwazavyo, zaidi ya tuombavyo, mambo
Wewe ni Mungu unayetenda. Wewe ni Mungu unayetenda. Wewe ni Mungu unayetenda. Wewe ni Mungu unayekutana na haja za watu wako. Wewe ni Mungu unayegusa maisha ya watu wako. Wewe ni Mungu unayetenda. Kwako hakuna jambo gumu Yesu.
makubwa unaweza ye, unaweza weza,
Unatenda mwenyewe Bwana. Kawaguse watu wako Bwana, wapeleke viwango vingine. Yesu katende mwenyewe. Bwana tenda mwenyewe katika jina la Yesu.
unaweza
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana.
mambo makubwa unaweza we
Liwe na kutukuzwa jina lako. Asante Bwana Yesu. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki Mchungaji Cassian kwa neno zuri. Tumepata kitu. Amina. Tumepelekwa tena hatua nyingine. Mungu atusaidie kuwa watendaji wa neno. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wakati huu tena tukamtolee Bwana sadaka. Andaa sadaka yako nzuri, twende tukamtolee Bwana. Karibuni praise team.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo la kukushinda wewe. Bwana unaweza, unaweza, mambo yote waweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda wewe. Mungu kamwambia Yeremia, nenda utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Oh, ndivyo ulivyo Bwana, wewe kilichoharibika Bwana unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena. Oh, tunaimba haleluya, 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 haleluya. Wewe, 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 yeah, yeah. Hallelujah.
Amen, amen, amen. Mungu awabariki kwa sadaka. Nimepewa taarifa kwamba kuna mtu ana sadaka ya shukrani. Naomba nimkaribishe praise team, karibuni kwa sadaka.
Amina, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Maria K. Limo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Namshukuru Mungu, mwezi wa 7 uliopita nilipata misiba miwili Moshi, nilienda nilizika, nilirudi salama. Tumaliza kuzika mwingine, mwingine akafa, kamaliza, Mungu akanilinda, nikarudi salama. Amina. Mwezi huu wa 8 nikiwa nimeenda katika biashara zangu, ilikuwa ni usiku wa kuamkia tarehe 5. Acha nimshukuru Mungu kwa alilonitendea. Acha nimwabudu Mungu wa madhabahu hii. Ninaamini maombi ya mahali hapa yanatulinda hata tukiwa mbali. Nikiwa naenda kwenye biashara zangu, gari tulikuwa tumepanda, ni sehemu kuna milima sana na mabonde. Gari ikaanza kurudi nyuma, eneo lina kona kubwa, lina mlima, upande huu kuna bonde kubwa, ila nashukuru Mungu upande huu ukawa hauna bonde. Huyo dereva anaendeshaga hizi ndogo, sasa sikio akampa kubwa, afu gia zilikuwa zinaingia kwa shida. Kwa hiyo inaonekana kama sijui nilimshinda au sijui. Mwisho wa siku nilikuwa ninarudi nyuma, mimi nilisema tu, Mwenyezi Mungu, asiwepo mtu wa kuumia, Asiwepo mtu wa kufa, tutoke wote salama kwa jina la Yesu. Watu niliokuwa nao wengi ni Waislamu. Huyu anasema, anataja Kiislamu, kila mtu anaongea, lakini mimi nikamwita Yesu. Nikamwambia Mungu naye kuabudu, nikumbuke leo hapa. Kwa kweli lile gari lilirudi nyuma, baadaye dereva alisema alipata akili ya kulibamiza likadondoka, tukageuzwa hivi. Yaani badala lingebinuka likabinuka likabinuka mara moja, tairi moja ikawa juu, nyingine ikawa chini. Lakini nimetoka kama unavyoniona. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu wa mahali hapa. Niliumia kidogo kwa sababu eneo nilikuwepo nilishindwa kutoka sababu ya uzito. Watu wakiwa wanaruka walinikanyaga sana maeneo haya mpaka sauti zilikata. Kwa hiyo kukata hapa hivi panda juu nilikanyagwa sana. Ile kesho sauti ilikuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo nikaumia ili eneo, nikawa nashindwa kugeuka shingo. Mkono nilichubuka tu hapa kidogo. Yesu aliniponya, alinilinda. Nikapelekwa hospitalini, nikaonekana sijapata shida yoyote. Lakini nashindwa kugeuka shingo. Wale wafanyabiashara wenzangu wakaniambia wewe umeumia. Nikamwambia mimi sijaumia. Akaniambia kwa uhakika zaidi nenda hospitali. Nikaja nikaenda Kitengule. Kweli shetani alipindisha yale majibu. Nilikuwa nimeumia hii ango mbili za hapa. Ilionekana kwenye ultrasound. Daktari akaniambia ni kweli umeumia kutokana na hiyo umeumia. Kwa hiyo akaniandikia dawa, akasema na sababu na kichwani nilikuwa nimevimba hapa kwa sababu chuma moja ilinipiga hapa ikanipiga na hapa. Akasema itabidi tupige CT scan. Majibu ya CT scan sikuyapata kwa wakati, lakini namwamini Mungu nitakapoenda nitakuta niko mzima. Haleluya. Haleluya. Hebu mshangilie Yesu. Hebu mshangilie Yesu. Ukiona hivi unaweza kuona ni rahisi, ila ukiona ile gari ndio utajua sio rahisi. Amina. Mungu alivyo mwema akanitoa, akanichomoa huko. Alafu sasa mimi nikiwa natoka pale sielewi, nikamwona mtu kwa mbele kama amevaa kaniki, akawa ananiangalia anacheka. Nikamwambia mtu anayeniburuza, kwani dada nani huyu anacheka hapa mbele? Akasema sio yule Lukindo amepakia mganga, anatupakia na mganga huku kwenye gari bwana. Sasa sisi abiria zake tumeshatosha, anatupakia na mganga. Akawa anafoka kwa asi. Nikasema aha, anacheka maumivu kwamba huyu nilikuwa najua nitamtoa lakini nimetoka salama. Haleluya. Mimi napenda kuimba, naomba tukiwa tunatoa hii sadaka yangu wana praise tuimbe wote. Haleluya. Zawadi. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi
Hapa dada Maria, simama, sogea tu hapo, naomba tusimame ndugu zangu, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya dada yetu. Sikumbuki vizuri ni ile awamu uliniaga au ni awamu nyingine, maana kuna kipindi uliniaga unaenda Tanga kwa biashara, ni awamu hiyo au awamu nyingine? Ilikuwa okay. Amen. Jamani, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyu dada, kwamba Mungu amemtetea, amempigania, na bila shaka umewahi kusikia watu wamekufa tu kwa sababu ya kukanyagwa, kwa sababu tu ya kukanyagwa. Kwa hiyo kama alivyosema, tunaona Mungu amemtetea kwa namna ya kipekee sana. Na basi hebu inua mikono yako kumbele, nyosha mikono yako kumbele tuweze kuomba tukimshukuru Mungu pamoja naye, na hata majibu atakayokwenda kuyafuatilia baada ya vipimo vya CT scan wamkuta akiwa yuko salama kabisa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru sana katika jioni hii ya leo. Sante kwa ajili ya dada yetu Mariam ambaye Bwana umemtetea katika ile ajali mbaya ambayo pengine ingeondoa uhai wake. Wewe Bwana umekuwa mwema kwake. Wewe Bwana umekuwa wa ajabu kwake. Wewe Bwana umekuwa ni ngome kwake. Wewe Bwana umekuwa ni mwokozi kwake. Wewe Bwana umekuwa ni kinga kwake. Baba, tunakushukuru pamoja naye kwa uzima ambao umeusababisha, kwa afya ambayo umeilinda, kwa muujiza Bwana ambao umeutenda. Jina lako Bwana libarikiwe. Tunaungana naye Bwana kukupa shukurani, tunaungana naye kukupa sifa, tunaungana naye kukushukuru Bwana. Asante kwa matendo yako makuu, asante kwa matendo yako mema. Asante Bwana kwa ajili ya jambo hili kubwa ambalo umelitenda katika maisha yake. Bwana, tunasema asante. Na hata Bwana yale majibu ambayo atakwenda kuyapokea Bwana, tunaomba akakute yuko salama katika jina la Yesu aliye hai. Bwana ukaponye, ukamfungue. Bwana ukaponye na ukafungue kwa jina la Yesu aliye hai. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa. Na sasa utakapotoka nje ya ibada hii, twajikabidhisha mikononi mwako, utawanyike pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu naomba nikishukuru, amen. Amen. Wapendwa, kesho tunaendelea na ibada kama kawaida, Voice of Joy. Mtahudumu kama mlivyohudumu leo, na Mungu awabariki sana, mlijitokeza kwa wingi, na kesho fanyeni hivyo, na tukumbuke tualike na wengine kuweza kujitokeza kesho tena. Kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu ameweka ndani ya mtumishi wake Mchungaji Cassian, na amini tukiendelea kuweka bidii mpaka Jumapili tutakuwa watu wengine kabisa. Lakini tukumbuke Ijumaa baada ya ibada kama hivi tutabaki tena kwa lisali zima kwa ajili ya maombi ya viongozi wa kanisa, halmashauri kuu ya kanisa. Kila mwisho wa mwezi tuna maombi ya viongozi wote. Kwa hiyo viongozi wote baada ya mahubiri na maombezi yale ambayo yataendelea ya ibada kuanzia hiyo saa 1 hadi saa 2 tutakuwa na maombi ya halmashauri kuu ya kanisa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wanawake mnaombwa mbaki dakika chache. Amen. Wengine tuende na amani ya Bwana, wanawake tunaomba tubaki kwa dakika.